Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Moyo wako uwe msafi, antasfua bila kadarin, usiwe na nongwa, usiwe na chuki. Ukimwona mwenzako kapata ukhalifa, kapata ulezi wa ukhalifa, kapata ulezi wa tarika, usiumie. Uwe ni sehemu ya kumsaidia, usimtengenezee fitna. Na sisi tunafahamu kuwa mlezi wa tarika ndiyo mlezi wa watu wote pale. Yaani mtu hata kama yeye akiwa na cheo fulani, yule mlezi wake wa tarika yule ndio kiongozi wake. Lakana albai'u fihi almaghbuna hawa min thimari alilmi afnana falhamdu ala ma habana ihsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume Muhammad na Abdul Qadir al-Jailani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo muasisi wa tariqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo muasisi wa tasawuf. Tasawuf ilikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawepo kipindi cha masahaba, ikawepo kipindi cha tabi'in. Na ushahidi kipindi cha tabi'in ni al-Imam Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Yeye ndiyo wa kwanza kusikika akisema raaitu sufiyan fil masjid, nimemuona msufi msikitini. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah alikuwa mcha Mungu na alilelewa na mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana baadhi ya watu wakawa wanasema kana kalamuhu yushbihu kalama al-anbiya wa kanat ru'yatuhu tudhakiru billah, ilikuwa maneno yake yanafanana na maneno ya mitume, na ilikuwa ukimuona Sayyiduna al-Hasan al-Basri unayaona ya Mwenyezi Mungu. Mmoja akamsifia kwa kusema maneno haya, idha sakana al-ghadiru ala safa'in wajuniba an yuharrikahu an-nasimu badat fihi as-sama'u bila imtira'in kadhaka ash-shamsu tabdu wan-nujumu kadhaka wujuhu arbabi at-tajalli yura fi safwiha Allahu al-azim. Huyu alikuwa Sayyiduna al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Raaitu sufiyan fi al-masjid. Na haqiqatu tasawuf ni moyo. Moyo wako ukoje? Ndo tasawuf. Pale mmoja wasemaji aliposema bali tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba'a al-Qur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna. Hii ndo tasawuf hii. Moyo wako uwe msafi, an tasfuwa bila kadarin, usiwe na nongwa, usiwe na chuki. Ukimwona mwenzako kapata ukhalifa, kapata ulezi wa ukhalifa, kapata ulezi wa tarika, usiumie. Uwe ni sehemu ya kumsaidia, usimtengenezee fitna. Na sisi tunafahamu kuwa mlezi wa tarika ndiyo mlezi wa watu wote pale. Yaani mtu hata kama yeye akiwa na cheo fulani, yule mlezi wake wa tarika yule ndio kiongozi wake. Mimi ndo ninavyojua hivyo. Kile cheo chako unakuwa nacho, lakini mlezi wako ni yule nani? Yule sheikhu tarika, yule murabbi murshid katika tarika ndiyo kiongozi wako. Ukawa wewe kwa sababu ya cheo ulichokuwa nacho unamdharau, unamtengenezea fitna, unamtengenezea majungu, wewe sio mtu wa tarika. Bali tasawufu an tasfuwa bila kadharin wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina. Haya tunazungumza tunapopata nafasi ya kukutana na wanatarika wenzetu.
Tuwaheshimu viongozi wa tarika. Kauli ya Sheikh wa tarika ndiyo kauli, ndiyo fatwa hiyo. Hakuna fatwa nyingine. Fatwa ni ya Sheikh wa nani? Wa tarika. Hivi akisema Abdul Qadir al-Jailani, wewe utakuja kusema nini wewe? Una kipi? Who are you? Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo bali tasawufu an tasfua bila kadharin wa tatba'a alqur'ana wal ilma wa dina. Mtu wa tasawuf lazima uwe na elimu. Mtu wa tasawuf lazima uwe na akhlaqi, tabia. Wa antura khashian, hii ndio sifa kuu ya mtu wa tarika. Wa antura khashian, uonekane ni mnyenyekevu, khashian, usiwe mtu wa makuu, ukitembea kama unanata vile, una nini wewe? Ndipo pale al-Imamu Shaukani alayhi rahmatullah akasema, fa kaifa yatakabbaru man kharaja min makhraji al-bawli marratain, unaingiwaje na kiburi wewe uliotoka mahala panapotokea haja ndogo mara mbili? Mara ya kwanza umetoka kwa baba yako, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, maji mepesi kabisa. Mara ya pili umetoka kwa mama yako, thumma sabila yassara, Mungu akaiambia ile njia afunguka, toka katika eneo la Singida, toka sasa Singida. Fakaifa wewe unaingiaje na kiburi na dharau, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam na vyote alivyopewa, kana sayyidal mutawadhi'in, alikuwa anajishusha. Siku moja wakati yupo katika safari na masahaba zake, walisikia njaa wakahitaji wapate chakula. Alikuwepo pale mnyama, sahaba mmoja akasema alayya dhabhuha, mimi nitamchinja. Akatokea sahaba mwingine akasema wa alayya salkhuha, mimi nitamchuna. Akatokea sahaba mwingine akasema wa alayya tabkhuha, na mimi nitampika. Mtume alisemaje? Wa alayya jam'ul hatab, mimi nitaenda kutafuta kuni, nitaenda kutafuta kuni. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, kazi zote tutafanya sisi. Mtume akasema ma uhibbu an atamayyaza an ashabi bi shay, sitaki nijione kwamba mimi ni mtu wa aina fulani fulani hivi. Hapana, hapana, hapana. Kana sayyidal mutawadhi'in, alikuwa mnyenyekevu wa hali ya juu. Baadhi ya watu wakati mwingine kwa elimu, kwa nafasi, anapandisha mabega hivi, na hii hali ishawahi kumtokea Imamu na Shafi'i. Bahati mbaya, si ndio binadamu? Ukishakuwa binadamu lazima akukute yale ya nini. Siku moja dhanna annahu a'lamu nnas, alijiona yeye anajua. Sasa Mwenyezi Mungu akamtahini, na hapa ndo namaliza nikae. Akampa mtihani. Siku moja anaenda kuswalisha salatul maghrib msikitini. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Haiji. Maliki Yawmiddin haiji. Faraddahu al-ma'mum, maamuna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio inakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anamaliza. Katoka Aisha kaenda kuswalisha Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim haiji. Kila akifuta haiji. Maamuma haya Arrahmanir Rahim, Imam Shafi ndio Arrahmanir Rahim. Sasa Imam Shafi wa Arrahmanir Rahim kweli? Mungu kampa mtihani tu. Basi baada ya pale akasema nikishatoka hapa katika sala, ngoja. Kutoka katika swala akasema nini cha kufanya, akaenda kuswali swala al-istikhara. Leo swala al-istikhara tunaswali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunaswali tukiwa na majanga. Ndio tunaswali swala al-istikhara. Au tukitaka kuoa. Na hiyo mtu akitaka kuoa kama mwanamke maskini. Sasa lakini mwanamke akiwa na V8, akiwa na Carina au Corolla au akiwa na Tana ST, aswali swalatul istikhara. Nasema si ndo bahati yenyewe ndio hiyo. Kuku kafia kwa muuza supu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Istikhara ya uongo tu. Istikhara mtu akiwa kachoka. Basi kaenda kuswali salatul istikhara kwa sababu Mtume, maswahaba anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikhara.
Mtume alikuwa anatufundisha tuswali salatul istikhara fi kulli shay'in, katika kila jambo. Al-Imam al-Bukhari alikuwa kabla ya kuandika hadithi anafanya nini? Anaswali. Hadithi mnazoziona zile asahul kutubi ba'da al-Qur'ani al-Karim, kitabu cha al-Imam al-Bukhari alikuwa anaswali. Kila akitaka kuandika anafanya nini? Anaswali. Wewe mimi na wewe. Basi bwana kaenda kuswali raka ya kwanza, ya pili, kwenye sijida usingizi umemchukua, ulipotokea haijulikani umetokea wapi. Kakaa pale anajiona yupo katika mahakama anahukumiwa. Kosa lake isaatul adabi ma Allah, kamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Kwa nini kamkosea adabu? Mwenyezi Mungu anasema wa fauka kulli dhi ilmin, kila panapokuwepo na mjuzi kuna mjuzi zaidi yako. Yani hapa hata kama umeshika maiki fahamu kuna mjuzi zaidi yako. Wa fauka kulli dhi ilmin alim. Hii ndo kaida mutarida. Basi akahukumiwa kifo, al-idam, auawe. Akatokea mzee mmoja hivi akasema, mimi ara an nukhaffifa al-hukma ala ani Shafi'i, naona tumpunguzie adhabu, adhabu ya kifo kubwa sana, tumpunguzie. Tumpe adhabu gani? Akasema mimi naona huyu atoke asubuhi aende kutafuta mtu dhalili katika jamii, ashike ile mikono yake aibusu, ndo adhabu yake, ili hicho kibri, hiyo hali iliyokuwa imemuingia ifanye nini? Itoke. Wakasema basi atoke asubuhi aende kumtafuta ardhala nas, atoke asubuhi. Akashtuka akasema, hii njozi imenikuta wakati na swali salatul istikhara, hii haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi ilipofika akatoka kaenda katazama mtaani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Katazama mtaani, kamuona chokola mmoja yuko jalalani pale, akasema huyu ndio nani? Ahqara nas, huyu ndio dhalili wa watu. Akatoka akaenda akampa mikono, ananyosha mikono, anamwambia assalamu alayka. Yule chokola akanyanyua mikono, anampa Imamu Shafi'i. Imamu anachukua mkono, anapokea, anapeana naye mikono. Imam Shafi'i anachukua mdomo wake, anataka kubusu mikono ya yule nani? Chokola. Yule chokola akatoa mikono yake haraka haraka kwa Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullah na kumzaba vibao viwili vitatu. Alimamu Shafi'i anashtuka kwa sababu ya ukali wa vibao. Yule chokola akamwambia, taadab ya Shafi'i, kuwa na adabu ewe Shafi'i. Ana alladhi khaffaftu anka al'uqubata bil ams, mimi ndiye ambaye jana nimekuombea adhabu upunguziwe, mimi jana ndo nimekuombea. Ndo Alimamu Shafi'i akaja na maneno yake mashuhuri anayosema, shakautu ila waqi'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.